Taarifa za serikali huwafikia watu kwa namna mbalimbali.
Ehe. Ndiyo.
Wanaopokea taarifa kwa barua lazima iwe na muhuri wa kuwakilisha kuwa barua hii inatoka wapi.
Ehe. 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 Ndiyo.
Nadhani barua ni mrejesho wa mazungumzo ya watu zaidi ya watu wawili.
Ehe. Ehe.
Taarifa ya Yesu Kristo Mkombozi aliyoiachilia katika kanisa la New Testament Spiritual Church ni kuwa ataachilia tetemeko na ngurumo katika makao ya watesi wako, ili awapige na akufungue, maana wewe ni malaika wake.
Ndiyo. Ndiyo.
Yesu alikutuma duniani kupeleka Injili. Walipokuona wakakuteka na dunia au na anasa za dunia. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Taarifa za serikali zinawafikia watu kwa namna mbalimbali.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Lakini wanaopokea taarifa kwa barua, lazima ile barua iwe na muhuri, iwe inawakilisha ule muhuri, barua imetoka kwa nani? Amina, amina.
Amina.
Na inawakilishwa na nani?
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Muhuri wa mwenyekiti haufanani na muhuri wa mtendaji.
Ndio.
Muhuri wa mtendaji haufanani na muhuri wa OSS.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Lazima barua yako iwe na muhuri ya kwamba imetoka katika ofisi gani na inahitaji kufanya nini. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Barua waga ni mrejesho, amina, amina, wa watu wawili au watatu waliokaa wakajadili, wakaamua kukuandikia wewe barua.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Na sisi lazima tuwe na taarifa zinazotoka mbinguni ambazo Yesu amezitia ndani yangu nikufikishie.
Ndio. Ndio.
Taarifa za kanisa zinatakiwa kuambatana na muhuri.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ili taarifa ijulikane imetoka kwa nani. Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Taarifa Yesu anayoachilia katika mwezi huu ili nikufikishie, amina, ni kwamba anaenda kuachilia ngurumo adui zako wanaokuzuia.
Amina.
Kama wewe malaika uliyetumwa duniani utatekwa na dunia, dunia iliyojaa anasa, dunia iliyojaa uongo, dunia iliyojaa ufisadi.
Ndio. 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 Ndio.
Leo Yesu anaenda kutetemesha madhabahu zao, wanaenda kukuachia, wanaenda kukuachia.
Amina. Amina. Amina.
Taarifa hii inaenda mpaka kuzimu kupiga madhabahu yoyote iliyopelekewa jina lako, nyayo zako, mwili wako, kizazi chako, damu yako, nywele zako, kucha zako, leo zinaachiliwa.
Ndio. Amina. Amina. Ndio. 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 Amina.
Unanielewa vizuri?
Amina.
Hata usiposema amina, kazi lazima ifanyike.
Amina.
Maana mwingine anajua akisema amina ndiye amenisaidia. Mimi niko kazini, mimi nimetumwa kupigana.
Amina. Amina.
Leo baragumu ninayoiachilia, kuzimu inatakiwa kukuachia wewe na watoto wako na elimu zao na uchumi wao na pesa zao na mali zao na majumba yao.
Ndio. Amina. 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 Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Maana barua ni mrejesho wa watu waliokaa wakajadili.
Ndio.
Na mimi nilipokaa nikajadili na Yesu, akaniambia, amina, amina,
Ndio. Amina.
Sabato imekaribia, unaona kuna nini huko duniani? Nikamwambia watu wengi wameshikwa na dunia. Amina, amina.
Amina.
Anasa za dunia zimewashika watu wengi, wamepigwa na uchumi. Amina, amina.
Amina.
Wamepigwa na jini linaloitwa uchumi.
Ndio.
Jini linaloitwa nini?
Uchumi.
Uchumi limewapiga, hawana muda hata wa kwenda kwenye ibada. Amina, amina.
Amina.
Akaniambia peleka taarifa hii kuzimu, kuzimu irudishe majini yao kwao.
Ndio.
Sijui unanielewa Kiswahili.
Amina.
Majini yarudi kwao, yarudi Ongeze tena Yesu makofi.
Kwao. Kwao.
Hakuna kitu kinakula watu kama kimvuli cha uchumi.
Ndio. Kweli.
Kimvuli cha uchumi kinakula watu.
Ndio.
Pesa waga haikai.
Ndio.
Ukikusanya uliyokwisha kuishika kwenye mkono wako, hata nyumba yako unayokaa ukirundika haitatosha.
Kweli.
Pesa waga inazunguka.
Ndio.
Amina.
Amina.
Pesa ukishika milioni 1, ukienda maemezi utarudi na milioni 1, na uliyempa hiyo hela hata baki nayo.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Nikikupa 1,000 sasa hivi, ukienda dukani ukanunua soda unaiacha dukani, lakini ukiwa unatoka dukani umeshika soda unasema hela haikai. Hela na yeye na mwenyewe haitakaa.
Kweli.
Uliyempa na yeye mwenyewe ataenda kuongeza mzigo.
Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Kwa hiyo jini la uchumi la pesa haikai limeshika watu wasimuombe Mungu wao ili asiwape, ili wakaja kumsifu Mungu kwamba anawasaidia.
Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Wewe unafikiri pesa tuliyofanyia kazi hapa, kuanza kuchimba, kutoa mawe mpaka tufike hatua hii tulionayo, tungekuwa nayo ingetosha mfukoni?
Hapana.
Ingeenea kweli?
Haienei.
Isingeenea, isingeenea.
Ndio.
Pesa waga haikai, lakini roho ya uchumi imeshika watu. Hapo wanapokwisha kushikwa na roho ya uchumi, muda wa kwenda kumwomba Mungu hauna. Mwisho wa siku majini anawapiga, maana hawana wa kumwomba. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Mwisho wa siku shetani anainuka kuwapiga kwa sababu hawana wa kumwambia. Leo nimekuja kuvunja hizo madhabahu.
Amina.
Leo nimekuja kuvunja hayo makao.
Amina.
Muongeze tena Yesu. Nikuokoe wewe malaika uliyefungwa katika mto wa ulevi, katika mto wa uganga, katika mto wa majini, katika mto wa ufukara, katika mto wa umaskini.
Amina. Ndio. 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 Ndio.
Leo nimekuja nikufungue.
Amina.
Leo nimekuja nikufungue.
Amina.
Sema amina yenye nguvu.
Amina.
Amina, amina.
Amina.